Ni wakati wa kuanza kwa muhula mpya wa masomo, watoto wadogo wakianza darasa la kwanza, huku serikali ikitoa elimu hiyo bure. Katika kuhakikisha elimu inayotolewa inakuwa bure na bora, jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Songea ikiongozwa na mwenyekiti Isa Chiwaneke imefanya ziara katika kata ya Ndilima Litembo na kutoa msaada wa madaftari kwa wanafunzi 163 wa darasa la kwanza katika shule za msingi Ndilima Litembo na Makambi. Hilda Kindole ni kaimu mwalimu mkuu shule ya msingi Ndilima Litembo, anasema msaada huo wa madaftari utakuwa na mchango mkubwa hasa kwa wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza.
Watoto ambao wamekuja kwa fadhili, amewapa daftari ni watoto 58. Hawa watoto wamepata faida kubwa sana, wamepata daftari 5 5 kwa ajili ya KK. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunasema asante sana. Watapata faida kubwa sana hawa watoto kwa sababu wazazi sasa hivi wana majukumu mengi, wanashindwa kutafuta daftari kwa ajili ya watoto, lakini basi yeye ameona ni vema kuja kuwasaidia hawa watoto wa kata hii ya Ndilima Litembo, shule ya msingi Ndilima Litembo. Tunasema asante sana. Mimi ninashukuru kwa niaba ya wazazi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shule ya msingi Ndilima Litembo Magnus Nyoni, pamoja na kushukuru ujio wa ziara hiyo, hapa anabainisha changamoto ya kukosekana kwa choo cha walimu, hali ambayo inasababisha usumbufu mkubwa kwa walimu hao.
Changamoto mbalimbali ambazo tunaendelea kuwa nazo, choo cha walimu. Choo cha walimu ni shida, imepelekea kuwa kero na kusababisha walimu wetu kukosa sehemu la kuhifadhi. Wanahifadhi kwenye nyumba za majirani.
Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti wa jumuiya ya umoja wa vijana UVCCM wilaya ya Songea Isa Chiwaneke akafanya harambee ya kuhakikisha ujenzi wa choo cha walimu unakamilika.
Na kwa sababu mmesema tofali zipo, maana na shimo kwa mlivyoniambia tuna uwezo wa kufanya nini? Wa kuanza nalo hili hili, si ndio afisa mtendaji? Kwa mimi nimesema kama mwenyekiti wa vijana, kwa kuanzia nitatoa shilingi 200,000 kuhakikisha kwamba tunafanya nini? Tunaanza ujenzi. Sitaishia hapo. Tutaendelea kutafuta wadau, lakini tutahimiza kwenye serikali yetu tuhakikishe hiyo choo ya walimu inafanya nini? Inakamilika na walimu wapate na kwenda kupigia simu kidogo. Kwa tukipata fedha kidogo, mafundi wakaanza na wadau, nafikiri serikali yetu nayo itaona jinsi gani inaweza kusapoti ngoma ikaisha na walimu wakapata choo.
Mimi nitaleta nondo mbili.
Nakushukuru sana mkuu.
Katika harambee hiyo ya dharura, mifuko 15 ya simenti na fedha zaidi ya 200,000 zikapatikana. Awali ziara hiyo ikapitia ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Ndilima Litembo, ambao licha ya mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro kuchangia tofali 500, lakini bado ujenzi haujaanza.
Na kumsemea Mheshimiwa Rais ni sisi. Hata tutasema nini wakati hatutembei? Mheshimiwa mbunge ameleta tofali hapo. Lakini alisema kila mwana CCM ahakikishe naye anachangia. Kwa hiyo sisi tulivyoona tofali zilifika, na sisi lazima tuje sasa tuone mmefikia wapi, mnakwama wapi, na sisi kama umoja wa vijana tuone wapi tuna support.
Mwenyekiti wa CCM kata hiyo Fatuma Nindi anaeleza kinachokwamisha.
Tatizo tumekwama mchanga na simenti, ndio tumekwama. Lakini lai tungekuwa mchanga upo na simenti ipo, nafikiri zingeshawekwa mahala pake, tukawa tunaendelea kusubiri nyingine.
Changamoto ya kwanza mmesema ni simenti, eh? Lakini changamoto ya pili mchanga. Lakini siko kuanzia baada ya siku hizi mbili tutaleta mchanga. Lakini tutahakikisha kuleta wadau ili hiyo ofisi angalau tunafika mwezi wa 6 tumefikia hata kwenye linta.
Naye katibu wa UVCCM wilaya ya Songea Abinieli Nzagule amewataka wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuchapa kazi kwa maslahi mapana ya chama.
Kama kazi hazifanyiki tunakaa tu, haiwezekani. Kamati ya utekelezaji hapa hata moja hayupo. Kwa hiyo ziara hii sio ya masiala na wala mtu akafikia sio ziara sio ya kampeni ya nini. Tuna hii ziara ya kumuunga Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za utoaji wa elimu bure. Ndio tunachofanya sisi. Kwa hiyo niombe sana, masiala masiala tuache. Wakati wa kazi ni kazi, wakati wa kucheza mpira tucheze mpira. Kwa hiyo mwenyekiti wa kata ndio mmiliki wa jumuiya zote. Jaribu kuliangalia vizuri, jicho kali sana jumuiya moja vijana. Sijaridhika na ziara hii, sioni hata maandalizi hapa.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa kwetu. Like page hii bila kusahau kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment.